Naomba kwanza nianze kwa kumpa maua dada Domina. Nimekuwa na kusikiliza jinsi ulivyokuwa una flow, inaonyesha ni mbobezi, unajua unachokifanya and yani unaijua fani yako. Hongera sana, najisikia faraja sana hiyo. Na kwa wale wenzetu ambao wanasema haki sawa na wanataka, kuna kitu kinaitwa equality of outcome, na wakati inatakiwa ni competent based. Tuna mwanamama ambaye she's competent na tumemwona mwenyewe. Kwa hiyo hongera sana, upokee maua yako. Sasa kuna contradiction kidogo, lakini correct me if I'm wrong. Nilipokuwa nasikiliza kutoka ofisi ya makamu wa rais, amesema kwamba kuna stress ya kwenye mahitaji ya maji, lakini ilipokuja kwa dada akawa anasema kwamba kutokana na standards za kimataifa roughly tunahitaji 1000 cubic meter, lakini sisi tuna uwezo wa almost 2000 cubic meter. Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba kuna contradiction, which is which, unless kila mtu ana takwimu zake tofauti. Na pia ningependa kujua, mimi mtu ambaye napenda sana takwimu, statistics, kwa sababu zina ratio ya demand to supply ikoje? Demand yetu ya maji uraiani na migodini pamoja na supply yetu, ratio yake ikoje? Na swala lingine la muhimu, these are very basic questions, lakini vina translate kwenye maisha yetu ya kila siku. Wizara pamoja na mamlaka husika inapokuja kwenye budgetary allocations, je, mnapata budget ya kutosha kutekeleza wajibu wenu? Na ile budget ambayo inakuwaga allocated tunaisikia katika inavyotangazwa bungeni, huwa mnaipata accordingly? Kwa sababu nataka kujua kitu kimoja. Inapotokea kwamba kuna mgao wa maji au mapungufu, ni kwa sababu ya budgetary inadequacy, kwamba kuna upungufu kwenye budget, au ni kuna upungufu katika supply ya hiyo? Ningependa pia kujua. Na watu wa TANESCO, watu ambao ni wana mfumo wao ambao iwe ni kiwanda, iwe ni nyumba kubwa, iwe ni nini, kama unahitaji umeme lazima uwe na transformer yako ambayo itapunguza mzigo mkubwa kwenye supply. Kwa hiyo wanahakikisha kila mtu ambaye ana demand kubwa ya umeme ana uwezo wa kupunguza nani. Je, ina apply pia kwenye upande wenu wa maji, watu ambao wana, kwa sababu Mr. amesema kwamba migodi inatumia sana maji. Je, wana mifumo yao ya kuweza kuweka hao wanaotumia idadi kubwa? Na swala la mwisho nimalizie, nataka kujua tu ratio ya maji taka ambayo yanatokana na hiyo viwanda, ratio yake ya recyclability, unaweza ukairecycle kwa kiasi gani? Let's say kama unatumia lita 100 na 20% or 50% ni ratio ya kiasi gani? Na asilimia mwisho, na la mwisho ni kuna watu ambao wana sera gani ya kuwezesha watu, mfano ambao wana uwezo wa kujiwezesha mifumo yao binafsi, mfano kama raia wa kawaida ana uwezo wa kuchimba maji yake.
Self supply.
Exactly. Kuna sera gani za kuwezesha? Maana ninavyofahamu siku hizi sisi wa mjini hata ukijichimbia nani bado kuna malipo unatakiwa ulipe. Kwa hiyo ina discourage. Asante sana.
Asante sana. Yeah.
Kingine kimoja, kuna swali liliulizwa na maji yanayokuwa recycled, yani ni zaidi ya asilimia
Gerard, kabla huja nani.
Kama mnavyojua kuna tofauti ya rasilimali za maji na water supply. Kwa hiyo tunaposema sisi kwamba hatuna water stress, tunamaanisha kwamba ile rasilimali maji tunayo ya kutosha supply. Kwa hiyo nikiwa nimejibu moja kwa moja na swala la mgao wa maji nini, ile ni mjini. Tafasiri yake nini? Kwamba sheria yetu imetuongoza kwamba at least mtu achote maji mita 400 toka anapoishi. Kwa hiyo tukifikisha maji mita, kwa nini mnapata maji kwa mgao? Sio kwamba tuna water stress, ila miundombinu ya kufikisha bajeti. Kwa miaka miwili mfululizo tumekuwa tukipata bajeti yetu ambayo imepitishwa na Bunge, tumekuwa 100. Yaani tumekuwa tukitumia mpaka tunakopewa kwenye sekta zingine ambazo hazijatumia. Serikali huwa inaitwa location, inatolewa kwenye sekta nyingine inaletwa kwako. Ndio unapokuwa unajikuta kwa almost 100%.
Mwana Fuse, kama hutaki kupata shida kupata updates zote za Fuse kutoka kwa DJ Sma, iwe ni Fuse Ndinga, Fuse Tech, Fuse Military, X-Files, Fuse Afya, Fuse Adventure, kuna WhatsApp channel ambayo haina story, haina mambo mengi, link zinakuwa zinatupwa pale. Kwa hiyo ukiscan hii hapa, It's your techie DJSMA255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJSMA255, YouTube channel DJSMA255, Threads DJSMA255, Snapchat DJSMA255, TikTok DJSMA255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo unazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJSMA255.
DJ Sma.
Easy.